Naam, nimeweza kusogezea madhara matano ya mwanamke kujilaza kama gogo kitandani muhogo ukiwa ndani ya kitumbua. Haya madhara yanahusu mwanaume pia yanahusu mwanamke. Ni vizuri zaidi kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu wewe mwanamke ukawa umejilaza tu kitandani, basi ni muhimu sana kujua kwamba kuna madhara matano ambayo unaweza kuyapata ambayo yanaweza kumuhusu mwanaume au yakakuhusu wewe moja kwa moja wakati unapokuwa mnafanya mapenzi alafu wewe ukawa umejilaza tu kitandani. Madhara ya kwanza au athari ya kwanza ni muhogo wa mwanaume ni rahisi kulala haraka. Hii husababishwa na mwanaume kutumia nguvu nyingi kutokana na kutokuwepo ushirikiano kutoka kwa mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba hii ni athari mojawapo au ni hasara mojawapo unaweza kuipata ya kwamba upo unafanya mapenzi alafu mwanamke akawa amelala kama gogo alafu akawa hajishughulishi. Hii inamfanya mwanaume hata muhogo wake kuwa ni rahisi kulala mapema kwa sababu anakuwa anatumia nguvu nyingi kuliko mwanamke. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ambayo inaweza ikatokea kwa mwanamke, hali ambayo inapelekea mwanaume akaweza kupata hiyo athari ya kujua kwa haraka au muhogo kulala kwa haraka. Na pia athari nyingine ni kwamba kukata kwa hamu ya kuendelea kufanya mapenzi kwa mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanaume ambao endapo kama mwanamke akawa anajilaza tu kitandani au akajilaza kama gogo, asilimia kadhaa ya wanaume huwa hamu inakata kwenda kufanya mapenzi. Kwa hiyo hali hiyo inaweza ikaleta madhara ya kwamba hautoweza kufikishwa kileleni au hautoweza kuendelea kufanya mapenzi na mwanaume kwa sababu mwanaume hamu zake zitakata za kuendelea kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya athari kubwa ambayo inaweza ikatokea wakati unapokuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke akawa amejilaza kama gogo. Na pia athari nyingine ni mwanamke kutofikishwa kileleni kutokana na mwanaume kushindwa kuendelea kufanya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama utakuwa unafanya mapenzi alafu mwanamke akawa amejilaza, haijalishi hii athari itampata mwanamke au mwanaume, fahamu kabisa kwamba ni ngumu sana mwanaume kuweza kukufikisha kileleni kwa sababu inakuwa ni ngumu mwanaume kuweza kufanya kila kitu ili hali wewe hujishughulishi. Kwa hiyo itakuwa ni athari mojawapo ya wewe mwanamke kutoweza kufikishwa kileleni. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii endapo kama utakuwa unafanya mapenzi, basi hii athari inaweza ikakugusa moja kwa moja. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni athari ambayo inaweza ikampata mwanamke au mwanaume, kwa sababu mwanamke anapokuwa hajafikishwa kileleni huwa enjoy tendo la ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni athari mojawapo pia ambayo utaweza kuipata. Na pia athari nyingine, kuonekana hujui kufanya mapenzi, inaweza ikapelekea mwanamke ukaachwa kwa sababu ya kutokujua kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya sababu kubwa ambayo inaweza ikapelekea mwanaume akakuacha kwa sababu unaonekana kwamba haujui kufanya mapenzi. Na pia athari nyingine, kupata michubuko au maumivu kwenye kitumbua, kwa sababu wewe utakuwa umejilaza na mwanaume anatumia nguvu ya kupampu. Ni rahisi wewe mwanamke kuweza kupata michubuko au kupata maumivu katika kitumbua chako. Kwa hiyo hii ni athari mojawapo ambayo unaweza kuipata. Mwanamke anayejilaza kitandani bila kujishughulisha huwa ni mzigo kwa mwanaume wakati wa kufanya mapenzi. Jamani, mjifunze kufanya mapenzi ili usije ukapata madhara matano mnapokuwa mnafanya mapenzi. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau saizi ya mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili mbalimbali za kufanya mapenzi. Lengo kubwa ni wewe kuweza kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Hakikisha unanicheki WhatsApp ili uweze kupata mafunzo zaidi.